Yaani mimi namtafuta mke wangu kuanzia asubuhi yani mpaka hivi sasa sijamuona na sijui alikokwenda kabisa na hakuniaga. Sijui toka muona pale labda
Ndugu yangu, kwa kweli anayofanya mkeo basi si mazuri.
Anafanya nini mke wangu tena jamani?
Hebu kwanza hebu songa huko. Acha nikwambie, yani ninakuta leo sasa.
Umeona nini?
Bwana mkeo
Ushaanza unafiki, nilivyokujua unafiki.
sio unafiki. Sio unafiki ndugu yangu bwana Gatanga.
Wana kijiji, angalia huo ni unafiki. Mimi naujua huo ni unafiki. Mke wangu atatoka vipi na kijana tu wa kijijini hivi hivi?
Na mbona hakukuaga kama wamwamini sana wewe mkeo?
Sikiliza bwana wewe. Mimi nilikuwa naamini utanipatia ushauri wa kuwa umemwona hapa ama nifanye hivi kumpata mke wangu, lakini naona waanza uchochezi. Nishakujua. Unafiki wako siko tayari nao. Na angalia kama lengo lako lilikuwa ni kutuachanisha, ushafeli rafiki yangu. Umefeli. Tena angalia, umefeli sana.
Sawa. Sawa bwana Gatanga, mimi nione baya lakini siku moja nitakuja kujua.
Angalia, achana na angalia, achana na mimi kwanza. Nimekwambia achana na mimi.
Sawa. Mambo za siku.
Poa. Ah, nzuri.
Umepotea.
Ah, mi niko.
Hawatoka wapi sasa hivi?
Waniulize hivyo kama nani?
Kwani kuuliza makosa?
Kwani wewe bwanangu?
Sidhani kama kuna makosa mtu kuuliza shemeji yake.
Ah, we, achana na mimi.
Hebu subiria kwanza.
Nini?
Uko na haraka gani? Nataka kuuliza mambo ya maana ambayo hata wewe mwenyewe huyajui.
Mambo gani hayo?
Hebu punguza kwanza ile kelele lako na unisikilize.
Sema basi, sema.
Utaacha lini ukali wako ni shemeji yangu?
We, utasema ama useme?
Sasa shemeji yangu, kwa kweli unayoyafanya si mazuri. Hata yampendezi hata Mungu mwenyewe. Sidhani kama alifahamu hilo.
Wewe nini wewe? Ha?
Sio kwani na nini, mimi nakwambia tabia unayoifanya si nzuri.
Ah, wewe achana na mimi basi.
Sawa, wewe endelea kuchochea akili yako na kujitia kiburi bandia. Ipo siku utakuja ukilia hapa.
Wewe nenda huko.
Oho. Haya.
Hivi mwanamke, umetoka lini? Yaani tumetoka juzi tu jijini tayari ushaanza kujua mitaa mitaa ya kijiji. Mpaka sasa hivi ni saa 12 waja nyumbani. Kweli?
Mume wangu alikuwa anatoka pale kwa rafiki yangu.
Kwa rafiki yako basi kuniaga pia. Angalia, njoo njoo. Mimi sikukatazi kwenda kwa rafiki yako, lakini hata kuniaga pia. Naambia mume wangu mimi natoka kwa rafiki yangu.
Samahani mume wangu.
Lakini sasa unatoka bila kuniaga, unaacha mimi nazunguka huko. Pita ndani basi. Nilikuwa najitia wasiwasi. Sasa mke wangu. Mwingine ananiambia eti oh, mke wako namuona sijui kwa nani? Wana kijiji wanafiki wewe. Shazoea bwana.
Ndio hivyo, mimi nitakuja baadaye.
Wacha kuongea na simu. Eh? Kuongea na simu huku uwanja mweupe kabisa wajificha huku hao. Nini tena? Eh? Nini tena? Hebu rudi ndani huko. Tena kuongea na simu mtu wajificha. Sasa wajificha nini sasa? Wakati nyumba yangu kubwa hii, uwanja mweupe, ongea na simu huku. Nyuma nyuma huku paka ni ushamba tu lakini. Ni ushamba ama atakuwa ongea, alikuwa ongea na mamake huyo. Sasa kama atakwenda kwa mama kusalimia, si niambie tu mpe ruhusa. Wajificha ficha. Kama atakwenda kwa mamako niambie kupe ruhusa. Hawajificha ficha nyuma huko na visimu mpaka umonyoka. Huyo mke huyu naye.
Mbea. Cheki, nakupa sasa mpelekeo bwana Gatanga. Lile pisi lake lile nilipata.
Mwanangu, unajua acha nikwambie kitu.
Niambie.
Hiyo tabia unaileta, hiyo tabia unaileta.
Najua utapinga, Ina nini?
Kwa mwanangu mimi hata mpaka sasa sikuamini. Bado sikuamini mpaka sasa.
Uniamini vipi na jitoto nilichukua mimi?
Wala. Yaani mwanangu alafu ni mke wa mshikaji ujue yule ujue.
Angalia huo.
Wala mpaka sasa mimi naanza kuogopa mazi.
Mshikaji nini? Mshikaji nini? Peo nimchukue.
Mwanangu mimi sikuonyeshi pisi yangu au sio? Wala tena.
Sema utaoa.
Sema shida nini sasa?
Eti
Ile bwana mdogo mimi nilimwambia lakini hajaniamini mpaka leo.
Unajua ni mbea tu kawaida, mnoko tu, mnoko.
Au sio? Lakini ipo siku mwanangu kila kitu kitakuwa hadharani.
Adrani gani mwanangu, hamna kitu, hakuna mtu mwenye atajua, wewe tu.
Nakwambia bana. Walai kila kitu. Yule mwanangu alafu acha nikwambie kitu. Yule madamu wako. Sio madamu wako mwanzo, madamu wa Gatanga.
Madam sasa wangu ule.
Hawezi wapita tu, hawezi wapita.
Nala naye naiti. Yatoroka huko yaota tu huko leo, kumbe hayuko mtoto.
Kitakachokuja kupata usiniambie, usiseme sijakwambia.
Kitu gani kitanipata kitu gani mimi?
Sijui. Sijui. Sijui atakufanya nini maana akijua.
Hamna kitu. Acha kuongopea mwanangu, ukipata pisi chukua, hata kama yangu chukua, lakini sikushiki.
Au sio? Fresh. Bora tu kitakachokupata.
Lakini sikushiki, lakini sikushiki. Kipi kipi kiposto ushafika poa. Sema.
Mimi hata sijaja na hayo basi.
Sema.
Kwa hivyo leo wasema leo paka ndani.
Acha ombea, ni mtoto wa kiume nini?
Mimi nilikuwa nakuja na mchongo basi.
Leo tunaenda ndani nani? Mchongo gani? Au uone leo kama mimi niko na mtoto?
Mwanangu kitu ninachokifanya hiki kitakutokea puani.
Oa, nishakuzoea. Ilikuwa pita. Nenda. Leo. Mtanikoma. Wewe, mtanikoma. Kijiji chetu.
Ah, niambie bwana.
Fresh.
Za masiku.
Poa mwanangu.
Haya mwanangu umepotea.
Mwanangu huu ni msimu wa kulima. Yaani uswaniona wewe mwenyewe tayari hapa.
Ah, walima.
Natoka shamba asubuhi.
Kutoka lini ulime bwana?
Ah, mimi basi nalima wewe. Lakini mwanangu kuna kitu mimi nataka kukwambia.
Niam. Kitu gani hebu niambie.
Unajua sisi ni marafiki tangu kitambo.
Ndio. Naam.
Na unapoona rafiki yakosea, usimwache akaendelea kukosea, mwambie.
Ndio. Mbona ni kama kuna tatizo hivi?
Lakini pia ukiona mtu yakosewa, jitahidi usaidie.
Ndio. Kuna maana gani bwana Omari?
Mimi mwanangu nimetoka nyumbani kwa Fiki sasa.
Naam.
Unaelewa? Nimetoka nyumbani kwa Fiki. Lakini kitu nilichokutana nacho, yani huwezi amini.
Mbona bado wanyika kwenye mshangao hivi?
Huwezi amini nimekutana na Fiki ameingia na bibi ya Gatanga ndani kwake.
Bibi akatanga huyu huyu.
Sasa hivi ninavyokuambia mimi uko watu wazaga mwana. Ukiangalia kitu cha maana kweli hicho.
Na huyu bwana Gatanga alimwambia maneno haya pia.
Mimi mwenyewe nilimwambia na alinibiriki hata kunishikia panga Gatanga mimi.
Amchunguze mkewe vizuri.
Na nilimwambia kila kitu. Sasa hapo utafanya nini?
Huyu hapo lazima tupate bwana Gatanga tumueleze ukweli hapo.
Lakini yule bwana mimi sidhani kama ataamini.
Ah, kuamini sasa hapo ndio ataamini kwa sababu atakuwa ameshuhudia.
Au si?
Ndio.
Tupoteza muda basi.
Hebu tuende.
Kwani huyu mke wako hajatoka huko? Hayuko. Yeye ameniambia anakuja huko. Hayuko, hajafika. Pana mchezo hapa. Sio hivi hivi. Mbona lipulipu tena mbio mbio, kuna nini tena asubuhi asubuhi?
Habari yako bwana?
Mimi nilikwambia mimi.
Unaniambia nini?
Mke wako.
Mke wangu ana nini mke wangu?
Yuko wapi?
Yuko wapi? Mke wangu mimi ametoka kidogo tu.
Ameenda wapi?
Ametoka kidogo, naambia kwani
Na amekuaga?
Mpe.
Amekuaga?
Mwambie kuna haja kumficha, mwambie.
mimi naambia mke wangu ametoka na nini lakini
Nilikwambia mchunguze mkeo vizuri. Hebu twende kwanza, twende kwanza.
wapi?
Twende.
Twende, mke wako anaweza huko.
Twende bwana Gatanga, twende.
Lakini mimi siendi eh.
Ama kweli hawa wanawake si wa kuwaamini, na pia marafiki wengine ni wanafiki. Tafanya nini mimi jamani, Gatanga mimi? Naam, ndio hapo tumefikia mwisho mwa series yetu ya Mke Wangu episode 3 hizo za nguvu.
Tumekuwekea, tunashukuru sana uliofuatilia, uliye view, ulio subscribe, uliye share. Yaani support yako kwa kuweza kuangalia movie hii tunafurahi sana, japokuwa imekuwa fupi tu, lakini tunaahidi kwamba bado kuna vitu vingine vizuri. Mwisho mwa series hii ndio mwanzo mwa series mpya ambayo kwamba inaitwa Mganga Feki. Kwa hivyo tunaambia kwamba Mganga Feki ndio series ambayo kwamba itakuwa inafuatilia baada ya hii. Cha muhimu, endelea kusubscribe, endelea kusupport, endelea kushare. Yaani sisi tutakuwa tunakuletea vitu vizuri kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwezi tutakuletea episode ya Mganga Feki. Kila mwisho wa mwezi tutakuletea episode ya Mganga Feki. Hii itakuwa dakika 20, 30 kuendelea, si kama hii ya mke wangu wa dakika 10, dakika 11. Mganga Feki ni series ambayo kwamba itakuwa dakika 20, 30 kila mwezi tutakuletea episode Mganga Feki. Asante sana kwa kuwatch na kwa kushare.